Jerusalem is your area.
Yerusalemu ina maana ni eneo lako,
Amen. Where you stay.
pale unapokaa, pale ambapo unakuwepo, wale majirani zako, marafiki zako ambao wanakaa karibu na wewe,
Your vicinity. Your neighborhood. Your friends staying next to you. You're supposed to be their first witness.
unatakiwa kuwa shahidi wao wa kwanza,
Not just hi and bye friends.
sio tu rafiki yangu.
No.
Hapana, uko pale kwa kusudi,
You are there for a purpose. You are in your neighborhood for a purpose.
uko kwenye ule ujirani kwa kusudi,
To preach the gospel to your neighbors first.
kuhubiri injili kwa majirani zako kwanza, sio kugombana nao.
Not to fight with them. Of course, there can be some misunderstandings with neighbors.
Ndio inawezekana kuna hali ya kutokuelewana, lakini
But your main thing is to make right with them
kusudi lako la kwanza ni kutengeneza kwa nao na kuhubiri injili.
and preach the gospel. How can you preach to them
Je, unahubiriaje
when you are enemies to them?
unapokuwa umewakasirikia?
No.
Hapana.
Are you understanding what I'm talking about?
Je, unanielewa najaribu kusema?
When the Holy Spirit comes upon you,
Roho Mtakatifu akishakujilia,
it's not for you to just say, oh, I got power now. I'm going to cast out devils.
sio kusema oh, unajua mimi na nguvu sasa hivi naweza kufanya hiki na kile,
I want to cast out devils.
nataka kukemea mapepo.
No, no, no. Cast out devils will come when you first go and witnessed.
Hapana. Ile kukemea mapepo itakuja, lakini kwanza unatakiwa utoe ushahidi.
Amen. When you witness to people,
Amina. Unapowashuhudia watu, unawaombea, unakemea mapepo.
pray for them. Cast out devils. Are you understanding what I'm talking about?
Unanielewa ninachojaribu kusema?